Gazeti la India Express la taifa la India limeripoti taarifa kuhusiana na mwanaume mzoa taka mwenye umri wa miaka 30 ambaye amembaka bikizee mwenye umri wa miaka 87 huko katika mji wa Delhi, mji mkuu wa India. Polisi hao wanasema kwamba mwanaume huyo aliyejiajiri katika uzoaji wa taka katika maeneo hayo alikuwa akiishi karibu na nyumba ya bibi huyo katika eneo la Tilak Nagar. Ndugu wa mwanamke huyo amelalamikia jeshi la polisi katika eneo hilo la Delhi kwa kumfungulia mashtaka ya wizi tu mzoa taka huyo na kulificha swala la ubakaji. Katika tukio hilo ambalo limetokea siku ya Jumapili jioni mwishoni mwa wiki iliyopita, ndugu huyo anasema kwamba polisi waliwashauri ndugu hao kutofungua kesi kuhusiana na ubakaji kwa kuwa ingeweka mazingira magumu katika familia yao. Taarifa zinasema kwamba Tume ya Kitaifa ya Wanawake katika taifa hilo la India siku ya Jumatatu mwanzo wa wiki hii imeandika barua kwa jeshi la polisi kuomba hatua zaidi zichukuliwe dhidi ya wale ambao wanashutumiwa kutochukua hatua za haraka dhidi ya kijana huyo. Itakumbukwa mnamo 2020 ubakaji wa mwanamke mwenye umri wa miaka 86 huko Delhi ulishtua watu wa nchi hiyo. Ubakaji na unyanyasaji umekuwa ukiongezeka katika taifa la India tangu mwaka 2012 ambapo msichana mdogo zaidi alibakwa na kuuawa katika basi hilo. Wewe unazungumziaje kuhusiana na kitendo hiki ambacho amekifanya huyu kijana mwenye umri wa miaka 30 kumbaka bikizee mwenye umri wa miaka 87 na tena akiwa amelala nyumbani kwake akiwa amejipumzisha kutokana na masuala ya uzee? Na hasa taarifa zinasema kwamba mtu ambaye anaishi na bibi huyo ambaye ni mtoto wa huyo bibi alirejea nyumbani siku ya mkasa huo na kumkuta bibi akiwa ana majeraha ya kupigwa na huyo kijana ambaye alimlazimisha kumbaka. Ni laana ama ni kitu gani? Mimi nahitaji mtazamo wako, utufahamishe hapa kwa kuweka komenti yako hapo chini, na sisi pia itatufikia na tutaisoma.